نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، pamoja na ofisi yake ya Majority Nursery na Primary School, na mwombeaji sana yeye na yeye tuangalie tuingize watu wetu sana kule kwa sababu ya kujengea uwezo pia. Lakini baraza la vijana, wakina mama, walimu waliwezesha vijana watu waona leo, lakini na wazazi wote. Kusema kweli, hii hadhara ilikuwa haifai mimi. Sheikh Abdali amenichomekea hii hadhara kubwa kuliko mimi. Swala la wote kwa pamoja tuseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tutatumia muda mfupi sana, lakini ni kwanza, jambo la kwanza ni mimi kushukuru kuwepo hapa, lakini si mimi tu, niko na shekhe mkubwa kutoka wilayani kwetu, Sheikh Sama, ambapo tulikuwa tunateta jambo hapa, lakini nitalisema. Kwa hiyo pamoja nasi na mbunge wetu wa jimbo ambaye anafahamu hadhara hii, na kwa bahati mbaya kesho kutwa anawasilisha bajeti yake kule. Yeye ni waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, Mheshimiwa Jafo, ambaye jana kama angelikuwepo katika mashindano yale ya pale Kisarawe, leo angekuwepo hapa. Wale mahaba na mapenzi ya watu wa Pugu, lakini hususan Sheikh Abdali. Swala la Nabii, mtabiri Mtume Muhammad. Mimi aliponiambia Sheikh Abdali nimeogopa kidogo, kwa sababu huu mji na kata hii ni kata isheheni mashehe wengi, walimu wengi wenye taaluma kubwa, kwa sababu najua sina haja ya kusema ni namna gani ninavyolifahamu hili, lakini leo mmetudhihirishia katika mashindano ya Qur'an ni jinsi gani ambavyo mmewalea vijana, yani mmeinvest katika jambo kubwa kabisa ambalo leo mmetuonyesha mfano. Lakini niseme moja katika Qur'an, kama katika Qur'ani kwa Muislamu hana hata aya moja kichwani mwake, huyu mtu anahesabika kama aliyekufa. Inna lillahi. Sasa ikiwa wewe utakuwa Muislamu hata kul huwallahu hujui, basi wewe unastahili kwa usiwepo duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Muislamu yoyote Qur'ani ndio mwongozo wake, na Qur'ani Allah ameteremsha kwa makusudio maalum kwamba ije iongoze watu na ipambanue baina ya haki na batili. Imetajwa katika Qur'an, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal-Qur'an. Na niseme kidogo kwa sababu Sheikh Abdalla si akasema kamleta mimi hata aya moja juu. Kamleta mimi Kiislamu hata aya moja juu, isije ikamdiscourage, ikawa baadaye akasema bwana hilo usiletee tena. Kwa sababu inaonekana kama penzi ya dini hana huyu. Ndugu zangu, nimefurahishwa sana na hadhara hii na kukabidhiwa hadhara hii. Risala imesema nitajibu baadhi yake, lakini na mimi nitoe nasaha, kwa sababu ndani ya Qur'an ndio elimu inayotosha. Mtume ameongezea. Sasa kama Qur'ani watu hatukupata elimu yake, kwa sababu mbora Mtume anasema ni yule mwenye kujifunza Qur'ani na kuifundisha. Sasa interpretation, nikisema interpretation nafahamu wasomi wengi sasa hivi. Interpretation au application and interpretation ya hili jambo kufundisha pamoja na wale waliofundisha, lakini na sisi tunaoisaidia ile Qur'ani ikawezeshwa. Walimu wa madrasa nikachangia ujenzi wa madrasa, nikachangia chochote ambacho kitafanya Qur'ani isomwe, na mimi nitahesabiwa katika wale wenye kuifundisha. Swala la Nabii. Kama nitakuwa nimekosea katika tafsiri hiyo, Sheikh Hamdani ataniambia baadaye ulikosea. Lakini katika kufundisha, maana yake kwa pamoja tushirikiane ili kuweza kufanya Qur'ani isomwe. Na Qur'ani, ndugu zangu, nikwambieni, ndio mwongozo wa wanadamu, na imekuja katika mambo ya aina nne. Lakini niseme machache. Qur'ani, mambo ya kisheria yote yamo katika Qur'ani, mambo ya kanuni yote yamo katika Qur'ani, lakini mambo ya mwongozo wa kivita iko kwenye Qur'ani, lakini mambo ya historia yamo kwenye Qur'ani, na amewekwa makusudio ili kuzisoma habari zilizopita nyuma na zile zinazokuja, ili kuona waliofanya vibaya watu wa nyuma Mungu aliwafanyaje Na waliofanya vizuri watu wa kule nyuma Mungu aliwapa nini? Swali la ndani. Nazungumza kwa ufupi kwa sababu sisi wazungumzaji wa kisiasa zaidi. Katika dini tupo, lakini siasa tuko zaidi. Sasa niseme tu kwamba nimefurahi sana Sheikh Hamdani. Lakini Sheikh Hamdani kule kwetu sisi wote tunakutegemea. Kwa sababu hata plani yetu tunakusudia kwamba chuo chako au markazi yako itoe walimu wengi pale kwetu. Kwa sababu mmoja mmoja tunachukua wengine, lakini wengine tunawachukua pia, ili kufanya elimu ya Hamdani ya kule. Lakini Sheikh Hamdani najua na wenzake elimu yetu tutakayoije Kisarawe kwa Sheikh Sama, ili mradi tuende tukaboreshe sisi jambo letu. Na niseme tu kwamba kwa hadhara hii nimefurahishwa sana na kwamba na mimi niko tayari katika mambo kadhaa kuyaunga mkono kwa hali na mali na kutafuta wadau ambao watasaidia jambo hili. Mmoja wa wadau namsema wazi atakuwa Mheshimiwa Waziri, mbunge wetu, nikimwambia hili tulifanye pamoja naye, sababu na mimi na nguvu zangu na yeye na nguvu zake, basi inshallah tutayafanya haya. Lakini kubwa tu ni kutufuatilia na kufanya follow up. Kubwa zaidi ni kufanya hilo. Hata kabla kuingia katika risala niseme kwamba nimefurahishwa sana hadhara hii na kwamba nami miongoni mwao najua kabisa kwamba watu wanaosimamia Qur'an na Mungu atawasimamia, kwa sababu wanainusuru dini. Kwanza alinusuru Qur'an, ndio utakuwa umenusuru dini, kwa sababu mwongozo wote umo mle. Na wenyewe tunasema kupitia andiko la Mungu, fa intansurullah yansurukum, mwenye kunusuru dini ya Mungu dini, basi na Mungu atamnusuru. Na mtu yote hawezi kusimamia Qur'an afu Mungu akamwacha. Ndugu zangu, kutokana na muda ulivyo, mimi niseme jambo la mwisho. Niseme jambo la mwisho, sitaweza kufurahisha sana kwenye mazungumzo yangu kulingana na muda uliokuwepo, lakini haya ninayotaka kuyasema pia inshallah Mungu anisaidie niweze kuyanini, niweze kwenda kuyatekeleza. Moja katika hayo ni kusoma ile risala iliyokuwa imesemwa, na siku zote nikwambieni, kuna mtu mmoja katika watu ambao sio Waislamu anaitwa Mr. Democritus. Wale wasomi mnamjua Mr. Democritus, huyu si Muislamu. Mr. Democritus anasema katika maandiko yake, tumnukuu, kufanya jambo zuri sio maana yake mtu mzuri, bali mtu mzuri ni yule anayefanya mambo mazuri wakati wote. Uislamu unataka hivyo au hutaki? Uislamu unataka hivyo au hutaki?
Nataka.
Uislamu unataka kufanya mambo mazuri wakati wote. Na neno lake alisema yeye, alisema to do a good thing is not a good man. Kufanya jambo zuri sio maana yake mtu mzuri, but a good man who like to do a good thing all over the time. Labda mwingine tunasema kao sio Waislamu pia nao wanajua hiyo. Swala la nani?
Allahumma salli.
Sasa sisi kwamba kufanya mambo mazuri wakati wote ndio mtu mzuri. Wewe mara kuna hili, mara hili ufanye, mara hili unafanya, hili ufanye. Wewe sio mtu mzuri. Bali mtu mzuri kufunga umo, kusali umo, kuchangia umo, kwa jambo gani umo. Haya ndio yatatupelekea sisi kufika. Bwana Sheikh Hamdani, niseme haya mambo machache katika hii risala. Nimefurahishwa sana kwanza na risala yenu nzuri nzuri, lakini ina maudhui mengi. Unapokuwa mgeni rasmi pamoja na wengine, lakini naye lazima uwe unajituma tutumwa kidogo. Sio mgeni rasmi unakuwa uko mtupu kabisa. Kwa hiyo katika haya mengine aliyosema tutajadiliana by michango papo kwa papo tutatoa, lakini hiyo haihitaji kwenda mahali hapa hapa kwa mfukoni mtoa. Lakini hii nyingine ni waahidi hadhara hii kwamba kuna jambo limetajwa hapa la habari ya ofisi, hili linahitaji miundombinu, na wakasema kwamba tutafute watu watusaidie kwenye mambo haya, lakini natoa ahadi mimi na Sheikh Sama ni miongoni mwa watu ambao kishakuwa